Huyu pia maneno ni mengi mtandaoni, wengine akidai kwamba kabakisha mkataba wa miezi 6 na mkataba wa miezi 6 unaweza kuongea na klabu nyingine ili kuondoka. Wengi pia wamemhusisha na klabu ya Young Africans, na pia katika picha yako naye pia yupo Morris Abraham. Pengine ni kweli tetesi kama zinavyosemekana, tutamkuta mitaa Jangwani kama tulivyozoea kuchukuliana wachezaji.
Mbona hawajamuhusisha Mzize na Simba au na Azam? Mbona hawajamuhusisha Diarra na Simba au na Azam? Mbona hawajamuhusisha Max na timu nyingine? Kwa nini? Ndio nikasema kwamba ndio ile kauli yangu nimerudia kwamba Yanga sasa hizi wametengeneza gap, wametengeneza daraja lao. Ni kila mtu anaamini kwamba mchezaji yote bora lazima akachezea wapi? Yanga. Yaani ukiwa na kiwango kizuri
Kwa hiyo ile picha yako ni kwa sababu ulikuwa unaamini kwamba
ili uweze kuonekana uko vizuri. Sawa eh? Kuna kipindi zamani nakumbuka hata kwenye media, siwezi kutaja, kuna media moja kwa ukienda kutangaza pale wewe ndio unakuwa mtangazaji. Tunaelewa eh? Yaani ilikuwa imefikia, yaani imetengeneza hiyo level. Kwa hiyo sasa ili uonekane ni mchezaji mzuri, unafanya vizuri, lazima ukachezea Yanga. Kwa hiyo Morris Abraham ni kijana mzuri wa kizawa ambaye pia anastahili kuchezea timu kubwa. Ah, sasa siwezi kujua, labda hilo ukimuuliza Ally Kamwe, Engineer Hersi atakujibu. Mimi nafikiri nimeandika bado sijasikia.
za ndani hujazisikia.
Mimi soga waga sio mchoyo. Waga nakupaga tu. Zikiwa nitakupa.
Kuna wanaodai kwamba Morris Abraham sio mchezaji mkubwa, kwa hiyo hastahiki kwenda kuchezea Young Africans.
Sio mchezaji mkubwa kweli. Hata mimi kesho hata nilikwambia. Sio mchezaji mkubwa kwa sababu ya experience na exposure bado hajapata. Lakini mchezaji ambaye ana kipaji cha hali ya juu, ambaye kama atatengenezewa mazingira mazuri akapata experience, atakuja kuwa nyota mkubwa. Ili mchezaji mkubwa lazima ufanye mambo mengi makubwa kwenye timu. Kwa hiyo yeye ni kijana mdogo. Ukianza kumpa leo kwamba mchezaji mkubwa, unampa mzigo mkubwa kwa sababu bado ndo anakwenda kuitafuta, lakini kwa maana ya kipaji ambacho yuko nacho, kama atapata matunzo mazuri, maendeleo mazuri, anaweza kuja kuwa superstar mkubwa sana katika nchi yetu.
Simba ni pengine ni mchezaji tegemezi Morris Abraham, lakini wengi wanadai kwamba akienda Young Africans kuna namna lazima agombanie namba, kwa sababu pale nafasi yake anacheza Maxi, anacheza Doumbia, anacheza nafasi ya Mzize kama sikosei. Ni kweli akienda pale Young Africans ataanzia benchi kama ilivyokuwa Shabalala?
Ndio nilikuwa nawaambia kwamba Yanga timu kubwa kuliko Simba, mkawa mnakataa. Sasa leo mnarudi kule kule nilikuwa nazungumza. Nilikuwa nawaambia hizo rank hizo ni rank za CAF. Jana nafikiri wametoa rank za ile F nini FH inaitwa nini FH nini sikumbuki jina lake. Watu wanaweza kuona. Uwezo ukazungumza ubora katika miaka 5 iliyopita. Zungumzia current form. Nilipokuwa nawaambia kwamba Yanga ni bora kuliko Simba, nilikuwa namaanisha iko ninachokisema.